Shamba mama amenielekeza tuje kuongea kuhusu mpaka. Nakumbuka mimi ninapokuja mara mwisho kuoneshea hapa na kuuzia na kuandikishana, tulielewana mpaka huo, tunaona huu msingi huu mzee wangu. Sasa hivi mama ananiambia unaleta ratiba kusema ufungwe mtiki ule na mtiki ule, ina maana mitiki hii ibaki kwako, sikuelewi mzee wangu, shida nini?
Yaani huu mpaka kila siku unaongeleka huu. Wakati ule mnakuja kuchukua pesa ya kumtibia mzazi wenu, hamkuwa na shida yoyote. Leo mnakuja mnanyenyekea. Mzee tunataka hela. Mzee tunataka hela. Mnapiga la magoti. Leo mnazungumzia habari ya mpaka. Yaani huu mpaka leo umeonekana umezidi upande huku. Kama msingi nilichimba mimi wakati wa maji yalivyokuwa nasumbua. Hii mitiki mliniuzia wakati ule, mnaniambia mzee tupatie hela. Wakati mwingine unakuja wewe, wakati mwingine unakuja mamako. Wakati mwingine unakuja wewe, wakati mwingine. Kwa hiyo mlikuwa mnabadilishana. Au ulikuwa mfikishii mamako hela? Maana amekuja kuonyesha tofauti na vile ambavyo alitakiwa kuonyesha. Tulionyeshana, mashahidi wote walikuwepo hapa, lakini bado mnasumbua.
Mimi leo ndo nimeamini kuwa unanipenda. Niamini kwa sababu umepambana kwa sababu yangu. Najua kaka yako mkali sana, lakini umejitahidi umepeleka umekuja. Sikujua sijawahi kupenda kama ninavyokupenda wewe. Nimekupenda mpaka naona hiyo shule sasa itatuchelewesha kutafuta mkubwa. Lakini isitoshe, sijui niseme nini ambacho utaelewa, lakini sikujua sijawahi kupendwa kama ninavyokupenda wewe. Kwambie kitu, naomba hiyo shule kwenye huo mtihani wa form two nikualike ili tuje kuishi pamoja.
Kweli?
Kweli.
Sawa, nakupenda sana mpenzi. Naomba nikuone kwa
Leo nasema shahidi atakuja kuonyesha, ataonyesha nini? Wewe na mashahidi wako wote mtapotelea shambani.
Mimi nimekuelewa, sawa? Ndio maana nimesema hivi, ukitaka hata kule sisi tunakuachia, lakini makubaliano yetu hayakuwa hivyo, ni mpaka ni huku. Bora ungesema toka pale pale mwanzo kuwa eneo hili ni dogo.
Mtoto naona dogo sana. Mamako hajakwambia mimi ndio mzee Chuma. Huu msingi unaouona huu utakuwa unachimba kila siku. Unapita mai naona pita humo humo. Vijana wa machizi wanakaa barabarani kule wamependa wale. Haulize vizuri. Utapotelea makaburini.
Ya mzee wangu,
Nisikie nini?
hii ni ardhi tu, sawa? Sisi tumeamua kukuachia.
Yaani sasa mnasikia kulaumu. Zile hela basi nirudisheni fedha zangu. Kama naweza kurudisha fedha basi mimi nakuachia eneo lenu, lakini najua hamtaweza kurudisha sasa hivi. Cha kwanza nitaumueni wote, wewe na wazazi wako waliobaki wote, na hata shangazi yako na hadi makaburi yenu nitayabomoa. Bwana mdogo, chezea wengine, chezea mzee Chuma. Mimi ndio mzee natisha dunia hii, hasa mazingira haya. Ukiniona yani ukajificha chumbani, sio kunifanyia mzaa mimi. Mimi si hujanizaa wewe. Mimi kwa umri nimekuzidi, kwa elimu nimekuzidi, kwa uchawi ndo zaidi. Nini utanibabisha wewe? Wewe kunywa unibabisha. Yaani sasa na mavi yangu nikinywa kule chooni nayaacha narudi nyumbani.
Ila mpenzi wangu,
basi vyema. Hata nikiulize.
basi nitakuoa. Nakupenda sana. Kwambie kitu, kwa hiyo usiku mpaka asubuhi tunaongea.
Ebu tazama mawingu yamefungana na mbingu hii. Ebu
Dadangu, habari ya masomo shuleni?
Salama.
Vipi, unaonaje masomo ya kidato cha pili? Maana unakaribia kwenye mtihani, masomo unayonaje, magumu au chapati pale?
Masomo ngumu mwanzo sasa mpaka basi. Alafu kesho pia.
Oa, wapi asubuhi asubuhi? Kumekucha mambo na Sikia. Nyumbani. Wewe naomba uniheshimu. Mimi ni dada yako, umesikia?
Kwa hiyo unaweza kunifuatilia mimi? Naomba mimi ni mkubwa kwako. Sijui unanielewa? Uwezo kuniuliza mimi kwamba tunaenda wapi? Sijui na sauti yako la ajabu ajabu nitakuja kukudunda siku moja kama umenisahau. Na ukiendelea nenda kumwambia
Mwalimu kasema kwamba kutakuwa kuna barua sijui kuna vitu vinahitajika shuleni. Kwa hiyo kesho nitakuletea.
Sawa dada, usijali, hilo lipo ndani ya uwezo wangu. Na barua itakapofika nikisoma vitu ambavyo vipo ndani, na imani mambo yatakuwa sawa. Lakini kitu kingine dadangu, naomba ujitahidi sana kwenye masomo. Unajua kidato cha pili pale unakuwa kwenda kidato cha tatu. Kwa hiyo tambua kuwa elimu ni ufunguo wa maisha. Kama ni ufunguo wa maisha, chunga sana dadangu, usije ukaipoteza.
baba. Natambua hata ulisi pale hupati hata kidogo.
Huko unakwenda na nguo zako ulizovaa za kuwatisha wanaume za watu. Mimi ukidundwa mimi simo. Shaelewa? Hata na wewe mzee wako nitakuja niwabutue siku moja. Mimi hata ulisi
Na kaka, mimi lazima nije kwa Mama Samia.
Niahidi dada,
Kweli kaka, mimi kwani mimi sifanani?
usinidanganye
Mimi nakuahidi kweli.
kweli, usinidanganye
Kweli. Sasa kudanganya kaka. Hauna sana kaka, mimi kuna viatu navipenda.
dadangu. Nayo hii hela bi mkubwa aliomba hii. Sawa,
unihusu. Lakini nakuhakikishia ulisi nitabeba mimi.
Achana na mimi.
Wote pamoja na mzee. Twende zako. Haya, nenda bwana. Utakuja kukuta jambo huko. Mimi simo. Unarudi nyumbani na manundu. Mimi sikukandi wala nini.
na hii hapa hii tampa mama, sijui nitaenda kuangalia mboga, maana najua mimi sasa hivi natoka, kwa hiyo naweza nikachelewa kurudi. Itakuwa nifunikie pale pale, unajua.
Haya, poa kaka.
Ah,
Haya.
Utajua mwenyewe.
Yamewafika hapa kwake vyote napata, utamu wa biriani malosti losti najinenepea, naona natapatapa, yamewafika hapa vizabiza.
Nimeweka tu wewe. Ila uko hapa
Mchumba
zaidi.
tuishi tena kama zamani, kesho tutangaze ndoa.
Bwana Isa, nakuona unafanya fanya kazi hapo.
ile tunaona kwenye panga simu.
Marahaba, jambo. Habari za nyumbani? Wazima wote? Ndiyo. Kuna habari gani? Safi kabisa. Binti, pale nyumbani kwangu na
Unavyoona huu mguu sijaja bure hapa. Sio unakaa hapa. Sijui ndo unamtuma dada yako asiende shule au namna gani? Hivi una taarifa kwamba dada yako haendi shule?
Wewe unanichanganya. Dada akatoka hapa kuwa anaenda shule na kabeba begi kavaa nguo anaenda shule. Sasa unanichanganya kusema afiki shule.
Sikia nikwambie Bwana Isa, kama unamtuma dada yako amharibu dada yangu, tutakuja kugombana, nitakuja nitoe hizo ndevu ujue.
Pia bwana Kimbo, wewe unafahamika mtaani kwa tabia yako ya umbea umbea. Hilo swala unalozungumzia hilo kuwa dada aendi shule lina uhakika au ndio umbea tunaosemea huko?
Dharau ndugu yangu. Kwa hiyo mimi kukuletea taarifa nimegeuka mbea, ila mimi ndo nakwambia hivyo Bwana Isa, mwambie dada yako aache mambo anayofanya.
Sasa mimi nimekuelewa, nitaifanyia kazi. Nitamuulizia mwalimu kuwa shuleni kweli anafika au hafiki.
Hilo ndio sawa ndugu yangu, tuachane naye.
Hujapika hata kupika bwana wewe.
Wewe umeniletea umbea
Kijana wangu amefikia kuoa. Nilingependa sana ukawa mkamwana wangu.
Kijana wako mzee, mbona mimi sikuwahi kulifikiria? Lakini sio mbaya, nitaenda nyumbani kwa kuzungumza na wazazi.
Umefika umri wa kuolewa, unatakiwa uolewe. Na kijana wangu amefika muda wa kuoa, anatakiwa kuoe. Kuolewa hawafikirii. Yaani sasa hivi kuolewa ni bahati, alafu wewe unasema unafikiria nini?
Nilifikiria mzee.
Sasa
Kula muhimu wewe, umbea nakupa, nakula nakula. Kama hutaki vile na kwangu mimi ukifika uwezi ukala. Wewe cheka cheka na madevu yako hayo.
Tambua kuna jela. Tambua kuna jela Kimbo. Unapenda kula hivyo hivyo.
ndio heshima bwana, kama ukubali ukubali tu.
Nimekaa hapa kuna kitu nataka nikuelekeze, maana kinaniumiza sana. Ninaongea haya yote mama kwa sababu nina uchungu. Mama, unatambua fika kwa mimi nafanya kazi ngumu, najituma kiasi kwamba wewe mwenyewe unanionea huruma. Mama, wewe mimi sio mwili wangu huo. Lakini napambana ili nimsomeshe dada. Mimi sijasoma na dadangu nataka asome. Baba katuacha, mimi ndo mtoto wa kiume hapa. Nikisema mimi haya mambo niakalie kimya ninyamazie, inakuwa sio. Nimetoka leo ili kuonana na Kimbo. Ananiambia kwa dada yako afiki shuleni, maana kuna sehemu yeye dada anakoendaga. Mimi
Ila nilipokuona maana nimetoka huko kuna jambo liko
hajanitajia. Na mimi ninapomjua Kimbo mimi hawezi kunidanganya. Yeye mimi ni rafiki yangu mama. Mimi sasa hivi siwezi nikatoka hapa nyumbani nikasema nikaoe. Nikisema nioe naiangalia familia yangu. Nikishakuona mke wangu kule katika nani huku nimeshasahau. Lakini ninaposema nimsomeshe dada, kesho na kesho kutwa aje kupata kazi, atakusaidia na wewe. Lakini dada hayo yote anaona kama mimi natwanga pilipili sijui kwenye kinu sijui kwenye kisoda.
Habari zimeza kweli? Mbona kila siku hapa naondokaga anasema mama nenda shule, kila siku anaenda shule, michango natoa, hela ya kula shule nampa. Sasa imekuwaje tena?
Mama, ninavyokuambia naweza nikasema nina uhakika kwa sababu Kimbo mimi yule ni rafiki yangu, namjua, ananijua. Toka zamani tunaheshimiana, toka utoto wetu mama. Hawezi kunidanganya. Akiharibikiwa dada yangu mimi sasa akaharibikiwa dada yake yeye. Na yeye hawezi kuona dada yangu mimi anafanya ujinga na yeye ananyamazia.
toka huko kuna jambo liko hapa. Nikaona nisije nika hapa nikashindwa kukwambia. Huyo sikujua huyo anafanya kutoka na bwana wako hivi.
Hebu rudia kwanza, sijakusikia vizuri. Umesemaje?
Nimesema hivi, nimetoka zangu huko nilikuwa nakutafuta wewe, kuja kukupa taarifa kwamba sikujua anatoka na bwana wako.
Hivi mtoto anajielewa kweli? Ana uwezo gani wa kuingia kwenye anga zangu mimi? Ana uwezo gani wa kushare mimi na yeye? Eh? Afu wewe Kimbo, una uhakika na unachoongea? Maana kufahamu wewe.
Yaani kila kitu ninachokwambia mambo yapo hapa. Yaani mimi mbea mpaka huyo mbea mwenyewe namfanyia umbea. Na kwa taarifa yako sasa, walikuwa wanakusema
Mtoto mbona anafundisha mpaka usiwe jamani. Sisi watu wenyewe ni wakia kama unachoongea mwanangu kweli kwamba asome, labda na sisi kama wenzetu. Sasa ameanza mambo hayo kweli jamani. Nashukuru mwanangu, mimi nitakaa naye, nitamuuliza, nitamuonya, nitamwambia. Baba yenu amewaacha wakiwa, Wewe ndio mwenye familia hii. Leo dada yako anaanza tena mambo hayo ya kipuuzi hayo. Nashukuru kwa sababu mmepata hizi taarifa. Mimi nitakaa naye, nitamuuliza, nitamuonya, na ikiwezekana tutakaa naye wote pamoja, mimi na wewe tumuonye.
Mama tena kana mwanao muelekeze mama. Nimepambana sana kiasi kwamba tumemsikia yule ng'ombe japo mmoja akiwa mkubwa atatusaidia. Sawa? Yule ng'ombe akiwa mkubwa yeye amfuga vizuri, tumeweka kwenye mazingira safi, na maana yule tunaweza tukamuuza hata milioni 1,200,000.
Nikimfungulia biashara dada anaendelea kufanya biashara, anakutunza na wewe. Mimi napata nafasi na mimi kufanya mambo yangu, kutengeneza maisha yangu na familia yangu mama.
Nashukuru babangu, kwa sababu nipate hizo taarifa huenda ni za kweli. Sasa tusiweze kukataa
Weka na wenzake wanakunenea we maneno.
Yaani wametoka pale wanasema mimi. Wanasema mimi. Hivyo hawanifahamu. Sasa sikia kitu. Wewe nifuatilie nyimbo zako zote. Alafu uje niambie. Na tena nikigundua kwamba wewe umenidanganya, nitakacho kufanya najua unanifahamu.
Kujua vizuri kabisa. Mimi nikuchenchi wewe. Nataka kufa mimi. Ila huko kienda kulianzisha huko. Mimi usinitaje, mimi hapo, mimi sihusiki. Mimi ndo hayo.
Haya bwana.
Na ulemavu uniongeze mambo mengine.
au kumtetea dada yako. Sasa natakiwa na wewe ufuatilie zaidi, kwa sababu umesikia hizi taarifa, fuatilia na mimi mwenyewe nitafuatilia.
Basi hamna shida mama, ngoja nikamhamishe kwanza ule ng'ombe.
Umenielewa?
Mtoto mzee Chuma, kijiji chote wakiniona kijiji kinatetema, usiku na mchana wote wananitetema, mimi ndo tena.
Afadhali tena nimekukuta hapa. Hivi kweli wewe na babako mmejaliana kwamba mimi niolewe na wewe? Mtoto mdogo namna hiyo kweli? Ni familia vipi jamani?
Wewe kaka yako amepata taarifa kwamba wewe huendaje shule na kaka yako amechukia sana. Mwanangu, unachotaka maishani mwako ni kitu gani? Kila siku hapo unapewa pesa na kaka yako, michango shuleni tunalipa, kaka yako anajinyima, anashinda jioni
Siwezi kuolewa na wewe bwana. Kwanza mtu mwenyewe hata sielewi kichwani kama zipo wewe. Sidhani kama umekamilika wewe.
Pia umenikuta nimekaa hapa na chama mistari. Unakuja unanitibua tibua unaleta mambo ya kimbingo. Sawa? Oa, kwa hiyo mambo ya kunitusi. Mimi nitakuzibua, nitakukata makofi.
Unikosea nini? Kuja kukufuata kuambia ukweli. Hivi wako unioe mimi wewe? Yaani wewe tena hata usifikirie kabisa. Kwenye familia yenu kwanza nyinyi ni wachawi. Wote familia yenu wachawi. Siwezi kuingia kwenye familia kama hiyo.
Kwanza nataka nikaongee na mzee, aongeze juhudi. Mimi lazima nikuoe, lazima ukae nyumbani wewe.
Yaani kakupikia wewe mtoto mdogo hata kiganja. Sio unanipikia hapa mwenyewe wewe. Kwenye kiganja kwenye upigaji. Hiyo haiwezekani kabisa. Yaani tena kana babako.
Mtoto mdogo zamani. Mtoto mdogo zamani.
Nyie watoto siku hizi mpoje? Alafu babako anajivunia sana uchawi, ndio maana mnavuta watu kinguvu, si ndio?
Pia.
Sasa mimi hilo sikubaliani nayo bwana. Mimi
kwa ajili yako wewe na mimi. Leo hii tunapata taarifa kwamba wewe huendi shule. Kimbo kamwambia kaka yako.
Mama yule Kimbo muongo. Kwa hiyo juzi kati hapa naenda shule nikutana naye sana njiani pale. Amenitongoza. Nikamwambia mimi mwanafunzi simtaki. Kwa hiyo naona nimemkataa kwa maana ya kuwausha hajamwambia kaka mambo ya uongo. Muongo na nisimuone huyo Kimbo njiani.
Mimi nataka nikwambie mtu mmoja ni yule
sielewi na hilo sikubaliani nayo. Siwezi kuingia kwenye familia ya kichawi vile mimi.
Pia naona unataka kunivuruga wewe. Lazima nikaongee na mzee, tuongeze juhudi. Yule mtoto mtu
ambaye hajasoma, uende taarifa anazo. Unaona?
Muongo mama.
Sikiliza nikwambie, toka baba yenu amekufa, mnaniona mimi mama yenu hapa. Kwanza nina maradhi hapa nilipo na nategemea wewe na kaka yako. Kaka yako anataka kusomesha wewe usome ili baadaye uje unisaidie mimi mama yako. Leo hii Kimbo anamwambia kaka yako kwamba wewe hufiki shuleni. Wakati hapo unapewa pesa kila siku, michango shuleni kaka yako analipa. Leo kanunua na ng'ombe kwa ajili ya mimi na wewe, hutaki hata kuchunga ng'ombe. Shule huendi. Je,
mbaya. Lazima nimchukue yule, nikae naye ndani. Zagamuo tu, zagamuo. Ah! Huu ndio umuhimu wa uchawi. Tunapuliza tu yanakuja tu wewe.
tukuja kubaini
Kauliza kwa shuleni. Nenda kauliza kama mimi yoga sifiki shule au nafika. Na huyo Kimbo ni mbea mbea kama nini. Na kwanza nisimuone.
mtu mbea anapeleka taarifa ambazo hajatumwa, lakini zinakuwa ni za kweli. Ni mbea mbea ndio, lakini amekuona sehemu, wewe unaingia sehemu unashinda huko, baadaye unarudi. Hapo unasema tulikuwa shule kwa sababu sisi hatujui kusoma.
Mama mimi shule nafika. Naoga naondoka hapa jamani, wana na wala utaenda shule.
Ah, hujanijibu kwamba je, tukisha kubaini tufanyeje? Mimi na kaka yako.
Nini mimi watu wewe unachonitafuta mimi wewe nini? Eh? Unachonitafuta nini mimi wewe? Cheki na wewe kilichokufanya wewe ung'oe miguu yako ila pinda tu steering za baskeli kwenda kumpata kakaangu na kumwambia kwamba mimi siendi shule ni nini? Eh? Ni nini? Au kisa nilikataa? Cheki kwanza lilivyo kilichokufanya wewe hutaki kwenda kumwambia kakaangu kama siendi shule nini?
Kumbe unajua kwamba ulinikatalia. Basi hicho ndio kilichosababisha mimi niende kwa kaka yako. Laiti kama ungenikubalia hapo, mbona tungekuwa sawa.
Ungekubalia au tungekuwa sawa kwa hali yako
Mama, kile kitu ambacho nilikuwa napigiza kelele kila siku ndio hiki kimejitokeza tena kuhusiana na dada. Matokeo yametoka, dada kafeli.
hiyo. Eh? Ukitaka jeusi za jukuu la lami vile. Cheki ni macho yake. Sasa endelea unachokitafuta wewe utakipata. Sasa ng'oa tena miguu yako ile. Nenda kwa kaka yangu kaambia uza siendi shule.
Hizo dharau ujue. Sasa nasemaje? Yaani hapo bado hujasema. Yaani nitakuwa nakufuatilia mpaka unikubalie. Hapo mimi nawe wewe fanya kitu chochote, mimi kwa baba zako habari sifikishi. Lakini ukiendelea na hizo itikadi zako hizo za kusema jitu jeusi, utajua mimi jeusi ama jeupe. Wewe nengene unijui vizuri, kumbe mimi ndo Kimbo.
Asa endelea kunifuatilia fuatilia kuone mwisho wake. Mtizame.
Na kwanza nilikuwa nakujaribu.
Hapo nakujaribu nyoko. Tizame sura lake lile.
Mbona kama kanigeuka
Wenzake wengi tu wanarudia kidato cha pili, wanarudia, lakini dada akasema yeye kurudia haiwezekani. Afikirii kuwa tumetupa gharama ngapi kwake na tumempambania kiasi gani. Lakini mama, wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele sana
maneno aliyosema yamenigusa kwenye moyo. Naenda kusema kwa mama hivyo. Haiwezekani nikambe.
kumtetea dada. Kila anachokuelekeza unamtetea mtoto wako. Ona sasa tumetupa gharama, yaani hii ndio hii.
Nashukuru Mungu. Yaani kupambana kwako kuhusu kula amefeli, alafu bado nimemshauri amesema hataki tena kurudia shule. Sasa mimi nakuomba babangu, usikate tamaa juu ya dada yako. Fanya hivi, twende kwa shangazi yenu tukaongee naye aende ufundi. Atakapokwenda ufundi tutaangalia tena, je, ataendeleaje? Lakini ninachokuomba usikate tamaa juu ya dada yako.
Umeongea kitu cha pointi sana. Lakini kama sisi hapa nyumbani kama wazazi tumemshindwa dada na tulikuwa tunampambania, je, huko kwa shangazi ataweza kweli?
Leo nakuwa kwa idhaa
Pigo sizimaindi.
Yaani baba ni mwongo afu ni mnafiki kweli huyu.
Huyu hapo.
Kingine anapenda sana kunifuatilia mimi. Ananifuatilia mimi kama nani? Eh? Baba kaa na mwanao. Mimi anapenda sana kunifuatilia fuatilia. Hapo nakuta hapa na nyumbani kwenyewe ananinyanyasa. Kwa hiyo mtoto wa kike mimi sina haki hapa nyumbani? Mimi mwenyewe nina haki hapa nyumbani kwa sababu mwenyewe nyumbani hapa ni kwetu. Yaani muda wote ananifuatilia.
naye kwa sababu gani? Kule atakuwa anakaa pale pale, maana ufundi sio sawa na shule. Shule ilikuwa naondoka hapa ananiaga mama naenda shuleni, mimi nilikuwa sijui kinachoendelea. Lakini pale kwa shangazi yenu atakuwa anakaa pale pale. Kwanza nikwambie mwanangu, umempambania, umechelewa hata kufanya mambo yako. Umri nao unakwenda. Kwa hiyo nakuomba kwa mara ya mwisho tujaribu tuangalie, maana wewe unachelewa hata kufanya kazi zako, kufanya maisha yako, umri wako unakwenda kwa ajili ya dada yako. Naomba usikate tamaa kwa hiyo.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Tutajitahidi tufanye hivyo ili tuweze kumsaidia kuhusu maisha yake ya baadaye. Lakini kwa upande wangu mimi kama kaka yake, hii ni msaada wangu wa mwisho katika maisha yake. Akienda kushindwa na kule, mimi nitakuwa nimeshindwa.
Mwamtemi, sema mwanangu, nasikia mna ugomvi na dada yako, shida nini zaidi?
Sikia mzee. Sikia nikwambie. Huyu sister analeta madharau sana. Umempa kipaumbele sana. Sikia, anatishia watu mitaani. Anatokea watu mitaani. Kutumia jina lako wewe. Anatishia watu anasema, "Oh, mimi ndo sikuzani. Mtoto wa mzee Chuma." Asa yani si familia ndio uchawi. Uone anaaibisha hilo jina la familia. Chelewa. Mimi hizo.
Sasa nimejivua kabisa na nimejitoa kwenye hili janga.
Kwa sababu yeye haangalii sisi tunampambania vipi.
Mimi ndo nakufuatilia wewe maisha yako, sio kama unifuatilie mimi. Mimi ni baba yako. Sijui unanielewa? Unanielewa wewe? Alafu tena kingine baba, kaa vizuri na mwanao. Mimi sipendi anifuatilie. Mimi ni mtu mzima. Hawezi mimi kunifuatilia fuatilia ovyo. Kila mambo yangu ni yote yumo yumo tu. Mimi namchukia kweli yani.
Oh, kumbe wanangu, ninachogombania nimekitambua. Sasa kumbe nilifanya kosa kukabidhini uchawi kabla ya umri wenu.
Kaka. Kila siku ulikuwa unatoka hapo unaenda shule, kila siku unatoka hapo unaenda shule. Matokeo yake umefeli. Bado kaka yako amekwambia urudie shule, umekataa. Mwanangu unataka nini wewe?
Mimi wa shule mimi sirudi. Hivi kweli mimi nakwenda kukaa na vile vitoto kweli mama niende kukaa na mimi nilivyo mtu mzima nikaa na vile vitoto? Ha? Mimi si uko chuoni mimi sirudi. Mimi mtu mzima nikakaa na vile vitoto vya form 1 kweli mimi nichekwe? Ah, na mimi sirudi.
Sasa unataka nini?
Nitakuwa nikae zangu nyumbani hapa basi.
Kukaa nyumbani hapa haiwezekani, ukae nyumbani wewe. Hivi ni tunaongea na shangazi yako kesho, uende ukajifunze ufundi. Kaka yako bado anakupambania, hajatoka
Imekuwa matatizo mtaani. Mmeniaibisha. Sasa we kama hutaki kuolewa, utaenda kuolewa kaburini. Na wewe kama hutaki kwenda kuoa, basi utaoa ardhini kwa zangu. Usinisumbue katika maisha
kukupambania wewe.
Mama, sasa hivi mniache nipumzike. Mimi siendi kwa shangazi, siendi kokote. Sasa hivi angalau basi nikae hata nyumbani hata nipumzike. Kwa sababu niko kwa shangazi nikisema nini? Kunaonyesha ndio hela nitakuwa sielewi. Mniache sasa hivi nipumzike.
Sasa ukitaka hivyo tukae na kaka yako umwambie.
yangu. Wakati natafuta maisha haya, nyinyi mlikuwa bado mko tumboni kwa mama yenu. Hivi ningelikuwa nimekataa kumzalisha mama yenu, nyinyi mngelipatikana wapi wakati huu? Sasa hivi nitaanza kusumbua watu mtaani.
Maana kaka yako analalamika, anasema niko mpango na wewe, wakati mimi sina mpango na wewe. Kama unataka hizo kauli zako za kusema tukuache upumzike, ongea na kaka yako anayekupambania. Mimi naona uende ukajifunze cherehani.
Mama, nimekuwa kwa shangazi siendi. Na nimeshasema siendi.
Ni watoto wa maajabu kabisa katika dunia hii. Naona yaani ungenisikia kwa mali zangu hamtaweza kuzitunza. Mnapangania kila mtu kivyake. Mtapatana lini? Mtapatania kaburini wakati mtazikwa. Ni wahovyo kabisa.